Hakuna tena mtume atakayetokea. Ukisikia mtu anadai mtume, ujue kwamba huyu ametoka katika misingi yote ya sheria, kwa sababu mtume anasema ana al-aqibu fala nabiyya ba'di, mimi ndo wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada yangu mimi. Na Mwenyezi Mungu alimwambia ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Akitokea mtu anasema mimi mtume, huyo moja katika mawili, akili yake haifanyi kazi sawa sawa, au ni jahil murakkab, au anasema jahilun jahulun majhulun jahil, ala zote za jahil anazo, na inapaswa waende matabibu kumwangalia vizuri, sio ulama, waende matabibu wamwangalie afya yake. Na wapo wengi walitoka huko wakasema sisi mitume, lakini wana malengo yao. Kule Sudani alitoka mmoja akasema mimi ndo Mahmud, mimi ndo mwenyewe, ndo Ahmad, ndo mtume, nimetoka katika utume wangu, naambiwa Mungu ananipa wahi, anasema musisali tena, pumzikeni. Kwa sababu gani? Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Anasema eti anatafsiri aya, muabuduni Mola wenu mpaka imani ipande, kisha panda imani pumzika. Yani sasa hivi huna imani, lakini ukiabudu mpaka unaona imani hapa iko top, hata yatiyaka al-yaqin, katafsiri kwamba ikifika imani, yani quwwatul iman, pumzika. Kisha anasema zaka hakuna tena kutoa. Yani mtu kama huyu atafuatwa na wale wavivu wa sala. Sasa kuna watu sasa hivi wanatamani angetangaza mtangazaji kusali basi angefurahi sana. Sasa watu hao wanatokezea. Kisha akasemaje? Swala basi, kwa sababu Mungu anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwa maana kwamba anatafsiri kwamba hakika swala ilikuwa, kanat fi'lu madhi naqisa, anatafsiri ni kitendo kilichopita yeye na sahaba zake na kina Abi Huraira, kwa hiyo imeshapita, past tense. Kwa hiyo leo sasa hakuna tena sala. Kwa hiyo sala ilikuwa kwa Muhammad na sahaba zake imewekwa katika nyakati thabit, lakini leo sala haituhusu sisi, anawatangazia watu wake. Ndio mitume wenyewe wanaotokezea. Wakatoka ulama wakasema huyu kwanza hata ilmu ya darasa la pili ibtidai hajafika, kwa sababu Qur'ani inaposema wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, maana yake sio yaqini ya imani, ni yaqini ya kufa, yani ni kifo. Muabudu Mola wako mpaka kufa. Sababu Qur'ani inasema walam naku minal musallin, hatukuwa katika watu wenye kusali hata atana al-yaqin, mpaka kifo kilipotujilia. Kwa hiyo yaqini ni kifo. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmi ddin wa kunna nakhudu ma'al khaidin hatta atana al-yaqin, mpaka kifo kikatujilia tuko katika hali hiyo. Kwa maana hiyo yaqini sio quwwatul iman, bali yaqin ni kifo. Kisha inna salata kanat katika Qur'ani imekuja mara nyingi. Sasa unaposema kana ni fi'lu madhi naqis, ukisema inna Allaha kana aliman hakima, Mwenyezi Mungu alikuwa zama hizo anaona, ana hekima, anasikia. Sasa hivi itakuwa haoni tena wala hasikii. Kana kwa sababu fi'lu madhi naqis, lakini kana bimaana istaqarra wa thabat, kana ya imestakiri na imethubutu. Sio kila kana ni fi'lu madhi naqis katika lugha ya Kiarabu. Kwa ajili hiyo basi huyu alionekana jahil, jahulun, majhulun wa mijhalun, no jahil. Kwa sababu gani? Alama zote za jahala alikuwa nazo, na wengine wanatokezea kama yeye. Zamani wanasema alitokea wakati wa Ma'mun mwanawe Harun Rashid, anasema ana Ibrahimul Khalil, mimi ndo Ibrahimul Khalil. Ma'mun akamsikia akamwita, akamwambia Ibrahimul Khalil alitiwa motoni hakuungua. Sasa na sisi tunawasha moto tukutie kama hutoungua. Je, uko tayari? Asema nitafutieni lengine kuliko hilo. Akamwambia basi miujiza ya Musa. Akauliza Musa alifanya nini? Hata hajui Musa alifanya nini. Anauliza yeye mtume, Musa alifanya nini? Musa alikuwa na bakora, akiangusha inabadilika nyoka. Mkono akiacha chini ya kwapa lake unatoka mweupe. Bahari alipiga bakora ikapasuka. Hayo ndio mambo ya Musa.
Akasema hayo ni mazito kuliko yale ya mwanzo, niangalieni mengine. Akamwambia basi Isa alikuwa anafanyaje? Anauliza. Isa alikuwa anafufua watu waliokufa. Sasa pembeni ya Maamun alikuwepo Qadhi Yahya ibn Aktham, kwa Chief Justice wakati huo. Alipoambiwa Isa alikuwa anafufua watu, huyo anayedai utume akasema basi umefika mahala pangu, hiyo ndo miujiza alionipa Mungu. Sasa hivi nitaikata shingo ya Qadhi Yahya ibn Aktham, alafu nipeni saa moja tu nimrudishe akiwa hai. Yahya ibn Aktham akasema mi wa mwanzo kukuamini, kwa sababu anajua atamkata shingo na shingo haitorudishwa, na anajua hawa watu ni watu ambao wanasema vitu ambavyo havipo kabisa. Na ile kusema kuamini kwamba sio kwamba namwamini kwa yakini, kwa upumbavu wake amuondoe njiani, sababu atacheza na vichwa vya watu bure. Huyu anajitia eti naweza kukikata kichwa alafu nipeni saa moja tu nikirudishe. Kaambia basi nishakuamini, nenda zako. Basi wanaotokea wakasema mimi mtume, mimi napaa wahi, mimi hivi. Kuna mambo hapo ndani yatizameni vizuri. Matabibu wanapaswa kwenda kumtizama vizuri hali yake. Kwa hiyo dhikri sehemu zote ambazo unatakiwa mara nyingi uwe unamtaja Mwenyezi Mungu. Ndio maana Allah anasema fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Mtajeni Mungu sana ili mupate kufaulu. Na Mwenyezi Mungu amemteremshia mtume aya zinazoonyesha ubora wa dhikri na zinazoonyesha harakati za muumini iwe ni dhikri kila mara. Wakati alipomwambia katika suratu Ali Imran, mwisho mwisho wa suratu Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Man hum? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Katika watu ambao wameambiwa ulul albab, wenye akili, ulul albab, wenye kutumia akili zao vilivyo. Mwenyezi Mungu alianza kuwasherehesha akawaeleza ni wepi, alladhina yadhkuruna Allah, ambao wanamkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu, qiyaman, kwa kusimama, wa qu'udan, kwa kukaa, wa ala junubihim, na kwa kulala. Yani hata ukilala unamkumbuka Mwenyezi Mungu sehemu zote. Ndio maana Mtume swalla salam alikuwa yadhkuru llaha ala kulli ahyanihi, kila nyakati zake kazifanya ni nyakati za dhikri. Akienda usingizini, akishasoma muawidhatain, akijapuliza katika viganja vyake vya mikono, Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika, aljatu dhahri ilaika, fawwadtu amri ilaika, askantu nafsi ilaika, raghbatan wa rahbatan ilaika, la malja wala manja minka illa ilaika, amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Mtume anasema mkishasoma dua hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea malaika, anakuwa anakulinda katika usingizi wao mpaka asubuhi. Idha tawadda al-abdu wa bata ma'ahu malakun ala firashi kullama istayqadha al-abdu laylan, kila akiamka mtu Mwenyezi Mungu wale malaika kusema Allahumma ighfir li abdika hadha faqad bata al-layla mutatahhira au bata al-layla tatahura, sema ya Rabbi, msamee mja wako huyu amelala usiku na udhu, amelala usiku tahir. Ni nani katika sisi analala tahir? Analikumbuka hili, anaenda kulala anatawadha, alafu anasoma nyuradi zake, dhikri zake, analala. Sisi tunalala hivyo hivyo tu, lakini sunna na mambo makubwa Mtume alifundisha, kwa sababu ukilala, anasema an-naumu mautun asghar wal mautu naumun akbar, usingizi ni kifo kidogo. Kama mtu anataka kujua kifo kiko vipi, mtizame mtu amelala. Basi ni ndugu, nasema an-naumu akhul maut, yule kulala ni ndugu wa kifo. Kwa hiyo inawezekana ukalala usiamke tena wewe mpaka siku ya Kiyama litakapopulizwa baragumu. Kwa hiyo namwomba Mungu, ya Rabbi, nafsi yangu ukiiacha iache katika kheri, na ukiitoa jalie ije kwako kwa kheri kabisa. Unaomba dua hizo na usiwashe kama alivyokumbusha hapa Imam kwamba mkikaa msikitini tia nia ya itikafu, na ukilala tia nia na nia sadika ya kusimama usiku ufanye ibada. Idha tawadda al-abdu wa bata wa huwa yanwi an yaquma min al-layl, anasema Mtume, mtu anapolala Akawa na nia ya kusimama usiku ili kufanya ibada, basi faghalabathu ainuhu fanama, macho yake yakamzidia akalala asiamke. Kataba Allahu lahu thawaba ma nawa wa kana naumuhu sadaqatan min rabbi, Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu za alonuia. Kama nitasimama usiku nisali, hakusali mpaka asubuhi, Mungu anamwandikia thawabu za sala kwamba amesali, nia yake. Sababu kuna kitu kikubwa kama nia. Rubba amalin kabir tusaghiruhu nniya wa rubba amalin saghir tukabbiruhu nniya. Huenda kukawa kuna project kubwa ya amal lakini ikadogoshwa na nia, na huenda kukawa kuna project ndogo ya amal lakini ikakuzwa na nia. Ndio maana hadithi ya innamal a'malu binniyat inatakiwa ifanye kazi katika mambo mengi sana, kama wanavyosema fuqaha kwamba ni thuluth yote ya dini yetu. Kwa hiyo ikhwatal iman, dhikri ya Mwenyezi Mungu ni wajib. Dhikri ya Mwenyezi Mungu inaweza ikafanyika katika sehemu zote, nyakati zote, ikiwa unatembea, ikiwa umelala, ikiwa unaendesha chombo chako, wa halumma jarra. Kwa hiyo hadithi hapa Bwana Mtume swalla sallam anasema kana Rasulullah, Bibi Aisha, kana Rasulullah yadhkuru Allah ala kulli ahyani, Mtume alikuwa anamtaja Mwenyezi Mungu katika nyakati zake zote, na wewe mtaje Mwenyezi Mungu katika nyakati zake zote. Tunakuja katika masala mawili matatu. Pengine mtu atasema dhikri sasa ni kitu gani? Na dhikri sisi tunawaona watu wengine wanashika tasbihi, dhikri wengine wanatumia vidole vyao, dhikri siku nyingine tunawasikia watu wanapiga kelele, wengine wanaita kelele, wanapita wana kelele zao, wanasema maneno yasiyofahamika. Sasa hasa dhikri ni kitu gani? Masala haya huenda mtu akajiuliza, je, kufanya kushika tasbihi refu misbaha unaita imetokea wapi, na kufanya vidole imetokea wapi? Hizi zote ni vitu ambavyo vinatumika katika isti'ana ya dhikri. La shak kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu watumie vidole vyao, kwa sababu Bibi Aisha aliambiwaje na Mtume, lianna al-asabi'ata mustantaqatun yawm al-qiyama, sasa vidole vitasemezwa siku ya Kiyama, viungo vitatoa ushahidi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, viungo vitatoa ushahidi kila ulichokifanya. Kwa hiyo tasbihi kwa vidole vile vile itatoka ushahidi siku ya Kiyama kwamba ulimsabihi Mwenyezi Mungu. Lakini ulama wakasema la mani, hakuna anayezuia istimal almisbaha, kutumia tasbihi ile refu ile, kama mtu ana uradi wake na nyuradi zake au chombo chochote cha kuweza kudhibiti idadi yake katika nini, uradi mrefu na vitu kama hivyo. Na ulama ulkibar wamelizungumzia hilo kwa kirefu, na utaona kwamba automatic mtu akiwa hata na tasbih automatic atamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu gani inampelekea zaidi kukaribia kufanya tendo hili la dhikri mara kwa mara? Kwa hiyo unawezekana ukatumia vyombo vyote viwili, ukitumia vidole vyako ni kheri, ni ahsan, na ukiwa na misbaha yako, tasbihi yako unayo vile vile, hukatazwi kuitumia kwa sababu ya kudhibiti nyuradi zako ambazo mwenyewe umezipanga na 2000 na 400 na 500 na ngapi, ukawa unafanya mudhabata wa kuzidhibiti kwa chombo hicho. Uislamu haukukataza na ulama wamelizungumzia kwa kirefu. Je, dhikri ya watu wanaoambiwa kwamba wanapiga kelele, la shak kwamba dhikri ni mubah, dhikri ni wajib, dhikri ni moja katika ibada kubwa. Dhikri ni ibada imehimizwa kwa mujibu wa aya tulizosomeana. Kwa hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu unatakiwa umtaje kwa adabu na heshima. Mtaje Mwenyezi Mungu unatakiwa umtaje ukiwa hadhir, moyo wako ukijua unasema nini. Ama akimtaja mtu mpaka akawa ameghalibika, hajui anachokisema, hii haimaanishi kwamba yule mtu anapiga kelele. Na akbaru dhann ya ulama na wengi wao ambao tunawaamini na tunawafuata katika mapokezi na katika ilmu zao kubwa, ni kwamba watu wanaopiga tasbihi kama hizo au dhikri kama hizo mpaka wakawa hawafahamiki, dhana kubwa tunawadhania kwamba wao wameghilibika na ile shauki ya kumtaja Mwenyezi Mungu Azza wa Jal mpaka ikamchanganya. Kwani mara nyingine ule utamu, Ibn Taymiyyah alikuwa anasemaje? Masakinu ahli dunya Kharaju minha walam yatadhawaqu ahla ma fiha. Imam Ibn Taymiyyah alikuwa akisema watu wa duniani ni mafukara, ni masikini, wale ambao wataondoka ulimwenguni hawakuonja utamu wa mambo yaliokuwemo ulimwenguni. Akaulizwa utamu gani uliokuwemo? Akasema hubbullah, kumpenda Mwenyezi Mungu kuna utamu wake. Kumpenda Mwenyezi Mungu kuna utamu wake. Kila mmoja utamu anaupata katika mambo fulani. Jua siku moja alikuwa anamtafuta ngamia wake, akasema man wajada dhallati, atakayempata ngamia wangu, ataituha iya, nitamgaia yeye. Anatangaza. Sasa anaulizwa, basi kuna tofauti gani? Si bora uache tu usitangaze? Sasa kama unatangaza atakayempata ngamia utamgaia, kuna haja gani basi ya kumtafuta? Mwache, atakayempata atakuwa kwake. Unajua akasema antum la ta'rifuna ladhata man wajada dhallata, nyie hampati ladha ya yule mtu ambaye amekipata kipotewa chake. Mtu akikipata kitu anachokitafuta cha kwake kuna ladha yake. Kwa hiyo mie hata ile nisikie tu kimepatikana na furaha yangu, alafu nitampa yeye, hiyo ndo furaha yangu. Kila mmoja ana furaha katika mambo yake. Hiyo furaha yangu iko hapo, atakayempata nitampa yeye, kwa sababu napata utamu nikiambiwa ngamia wako kapatikana, furaha ipo. So, Ibn Taymiyyah alikuwa anasemaje? Hubbullah, kumpenda Mwenyezi Mungu kuna raha yake. Na watu wa dhikri wanasema kumtaja Mwenyezi Mungu kuna furaha yake, kuna utamu wake, mpaka wanatoka katika kontroli, wanakuwa kama unawasikia wewe unasema wanapiga kelele. Si tunawadhania vizuri, si tunawadhania mema. Kwa sababu gani? Nia zao ni njema. Na furaha, mambo mengine yanachanganya watu. Umuoni yule mtu ambaye ngamia wake alipotea, akachimba kaburi akasema, ya Rab, nasubiri mauti hapa, kwani ngamia wangu amenipotea, ana chakula changu, ana maji yangu, ana kila kitu changu, mimi si ni finish. Ameingia kaburini, amekaa nasubiri roho itoke. Akifungua macho anamuona ngamia yuko mbele yake, amekuja mwenyewe. Akasimama kwa kushukuru kwake akisema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Rabbi, wewe ni mja wangu, wewe Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ndo Mungu wako. Mtume anasema huyu bwana kakufuru kwa shida ya furaha, lakini hajakufuru kwamba Mungu ndo anamtia. La, Mwenyezi Mungu anajua nia yake huyu. Akhtaa min shiddati lfarh, kakosa kwa sababu ya furaha imekuwa kubwa. Anasema mmoja alienda Maka kwa furaha ya kuona Alkaaba. Mashekhe walikuwa wakimwambia kuna dua ukiona Alkaaba, Allahumma zid hadha albaita sharafan tashrifan ta'dhiman wa mahabatan. Ukifika kuna dua special ukiona Alkaaba, basi kafika pale ile haiba, unajua nyumba ya Mungu haiba. Anafikiria dua gani? Lilimtoka tu Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Huyu hajakosea, kasoma dua ya kuingia chooni wakati yuko mbele ya Mwenyezi. Akhtaa min shiddati alfarhi, furaha mara nyingine inalevya. Sio tu kila mtu lile jambo analolipenda mara nyingine humtoa katika na ndio maana Imam Shafi alipokuwa mgonjwa alikuja bwana mmoja akamwombea dua, lakini badala ya kumwombea dua yule bwana akamwapiza Imam Shafi, namwomba Mungu akuue hasa. Imam Shafi akasema Allahumma biqalbiha la bilisaniha, ya Rabbi uchukue moyo wake sio ulimi wake, muhukumu kwa moyo wake, nia yake. Huyu bwana ananipenda, amekuja kuniombea, lakini usiuchukue ulimi wake. Insha Allah taala, darsa nimeambiwa inamalizika saa 8.